Aliyekuwa CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye ni Barbara Gonzalez. Of course sasa kumekuwa na taarifa ambayo nafikiri iko wazi kwa wachezaji wawili, yaani tukianza na Henock Inonga Baka ambaye pia ni moja miongoni mwa wachezaji na mabeki ambao wanategemea kwenda kujiunga na timu ya Morocco ya FAR Rabat ambayo pia imekuwa ikifanya vizuri sana, na bila shaka ni moja ya takwimu ambazo zimeweza kutolewa na scouting area ya upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini huku nikiangalia kwa upande mwingine tuko na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Japokuwa hawa wote hawajapewa ile thank you ya kuweza kuwaaga, lakini ni swala la muda tu ambapo kila mmoja ataagwa kwa upande wake na kwa siku yake na kwa nafasi yake binafsi. Lakini mpaka muda huu inajulikana na inasadikishwa kwa 100%, tukianza na Henock Inonga Baka ambaye tayari kama ilikuwa ni swala muda, basi hatimaye imefikia wakati na muda umewadia wa kuweza kuondoka kwenye klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Lakini once again tukiwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama JR once again akuweza kujiunga na klabu ya wananchi, na huku wanayanga wakiwa na tafrija kubwa sana na sherehe ya kuweza kusubiri muda wa kuweza kumkaribisha mwamba wa Lusaka, huku akiweza kuumana lakini pia kuweza kusaidizana na wachezaji kama Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, lakini pia na Aziz Ki Master Key. Yani kama endapo kwa 100% zitakuwa kwa karata ya Clatous Chota Chama, basi aisee, ukisikia Yanga ya Man City basi bila shaka of course kutoka hakuna tofauti kati ya Yanga na Man City kutokana na aina ya wachezaji ambao watakuwa wako nao. Lakini pia huko klabu ya Simba ikizidi kulindima kufanya usajili bora sana, na ndio maana inaendelea kujiamini kuweza kuwaacha wachezaji ambao wanaonekana ni lulu sana kwa upande.